Mtazamaji wa Global TV, hii ni taarifa kutoka Ikulu. Inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 12 Julai 2021 amezungumza kwa njia ya mtandao na Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Mheshimiwa Charles Michel. Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu jijini Dodoma, ambapo viongozi hao wawili wamezungumzia masuala yanayohusu uhusiano kati ya Tanzania na umoja huo. Mheshimiwa Michel amempongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa hatua mbalimbali anazochukua tangu kushika hatamu ya uongozi na kumhakikishia kuwa Umoja wa Ulaya EU utaendelea kuwa mshirika muhimu na wa kimkakati wa maendeleo nchini Tanzania na kikanda. Aidha, Mheshimiwa Michel amempongeza pia kwa jitihada anazochukua kupambana na ugonjwa wa CORONA. Vile vile amemweleza kuwa EU tayari inashirikiana na viwanda mbalimbali vinavyozalisha chanjo barani Afrika kwa kuvijengea uwezo na kuongeza kuwa iwapo Tanzania itahitaji msaada huo, EU iko tayari kuisaidia. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Samia ameshukuru Umoja wa Ulaya EU kwa ushirikiano katika masuala ya maendeleo ya jamii na kuwekeza katika miradi ya miundombinu kupitia Benki ya Uwekezaji ya EU. Mheshimiwa Rais Samia amesema kuwa benki hiyo imetoa euro milioni 50 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa baadhi ya viwanja vya ndege vya mikoani. Amesema katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, Tanzania na Umoja wa Ulaya zimesaini makubaliano ya msaada wa euro milioni 111.5 kwa ajili ya kuboresha miradi ya sekta ya nishati, hususan matumizi ya majiko banifu, uongezaji thamani mazao ya nyuki, kuboresha mazingira ya biashara na kuimarisha usalama wa chakula. Mheshimiwa Rais Samia amesema kwa sasa serikali inaendelea na uboreshaji wa mazingira bora ya uwekezaji kwa sekta binafsi ili kuwezesha utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano wa Tanzania. Aidha, Mheshimiwa Rais amesema amemhakikishia Mheshimiwa Michel kuwa utawala wake utasimamia na kuimarisha demokrasia, utawala bora na haki za msingi za binadamu. Kuhusu mapambano dhidi ya ugonjwa wa CORONA, Mheshimiwa Rais Samia amemtaarifu rais huyo wa Baraza la Umoja wa Ulaya EU Mheshimiwa Michel kuwa Tanzania tayari imeshajiunga na mpango wa kimataifa wa ugawaji wa chanjo kwa nchi masikini, yani COVAX Facility, na ina mpango wake wa taifa wa kupambana na CORONA unaoainisha mahitaji ya nchi, hivyo itawasilisha mahitaji yake kwa EU ili kupata msaada. Mheshimiwa Rais ameshukuru kupokea mwaliko wa kutembelea Umoja wa Ulaya na kumtumia salamu Rais wa umoja huo Mheshimiwa Bi Ursula von der Leyen. Imetolewa na Jafari Haniu ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mimi ni Calvin Nyorobi, ni kusiendelea kufuatilia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ili uweze kupata habari mbalimbali zinazotokea ulimwenguni kote.
Hello Tanzania, ule msimu tuliongoja kwa hamu sana, msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Optical Center wanakuletea ofa kabambe za punguzo la gharama ya upimaji. Sambamba na ofa hii, tuna ofa nyingine nyingi zinazohusiana na afya ya macho yako. Karibu katika banda letu la TWCC mkabala na Maliasili, ujipatie ofa kabambe na za kipekee. Tupigie leo kwa simu namba 0719 33 41 50 au 0764 95 75 99. Karibu Sabasaba, karibu kwenye kliniki yako ya Optical Center. Optical Center, tunajali afya ya macho yako. Afya ya macho.